Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 5.9 katika robo ya tatu ya mwaka wa fedha wa 2022/2023 kuanzia Januari hadi Machi, kiwango ambacho ni sawa na ufanisi wa asilimia 97.9 ya malengo yaliyokuwa yamewekwa. Taarifa iliyotolewa na mamlaka hiyo kupitia kwa kamishna wake Alfayo Kidata imeeleza kwamba makusanyo hayo yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na uboreshaji wa mifumo ya ukusanyaji kodi ambayo imerahisisha utaratibu wa ulipaji kodi kwa hiari na kuongezeka kwa uwezo wa walipa kodi katika kulipa malimbikizo ya kodi kutokana na serikali kuongeza kasi ya kulipa marejesho ya kodi. Sababu nyingine zilizochangia kuongezeka kwa makusanyo hayo ni kuimarika kwa uhusiano baina ya mamlaka na walipa kodi, ikiwemo utatuzi wa migogoro ya kodi nje ya mahakama pamoja na kushughulikia malalamiko ya walipa kodi kwa wakati na kujengeka kwa imani kwa wafanyabiashara kufuatia uwezeshaji wa mazingira mazuri ya biashara nchini. Management ya TRA imewashukuru walipa kodi na wadau mbalimbali kwa kuiwezesha kufikia ufanisi huo na kutoa rai kwa wananchi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akisisitiza juu ya umuhimu wa kampuni, mashirika ya umma, taasisi za serikali na wafanyabiashara kuendeleza utamaduni wa ulipaji kodi kwa hiari. Pia mamlaka hiyo imewakumbusha walipa kodi wote kutimiza wajibu wao wa kisheria, ikiwemo kuwasilisha ritani kwa wakati, kuzuia na kulipa kodi ya zuio na kulipa kodi zote stahiki kwa wakati, pamoja na kuzingatia matumizi sahihi ya risiti za kielektroniki za EFD. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.